Mwili wa mtoto Erikson Kimaro aliyeuawa kwa kinachoelezwa kunyongwa na msaidizi wa kazi za ndani katika familia nyumbani kwao Kimara Temboni jijini Dar es Salaam umezikwa leo katika makaburi ya Kinondoni. Marehemu Erikson aliyekuwa na umri wa miaka 8 inadaiwa aliuawa na dada wa kazi aliyefahamika kwa jina la Mwajuma Athman mwenye umri wa miaka 18. Tukio hilo la kusikitisha lilitokea Mei 30 saa 11 jioni, muda mfupi baada ya mtoto huyo kurejea nyumbani akitokea shule. Mama wa mtoto huyo Digna Siriwa amesema msichana huyo alianza kazi Mei 28. Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wamesema wanaendelea na uchunguzi.
Sheria na miongoni mwa makosa makubwa ya kiuchunguzi ni kuleta conclusion ya jambo kabla hujalichunguza. Wanasheria wanasema ni kuprejudice, yani jambo hujalichunguza unaliwekea conclusion. Ndio maana jana nilisema na kutahadharisha kwamba si sahihi kabla uchunguzi haujafanyika watu wakakimbilia, pamoja na mazingira ya tukio lenyewe, watu wakakimbilia kusema yale walioyasema, kwa sababu uchunguzi unaweza ukafanyika ukakuta jambo liko tofauti na wewe umekwisha sema vile, utaweka wapi sura yako?